Asante sana studio, tunaendelea zaidi kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam, na tumemalizana na watu wa sekta binafsi. Tunaendelea na hivi sasa ni sehemu nyingine mada, tunaangazia masuala ya mazingira. Unajua wiki ya mazingira imeshaanza, na wakati huu ambapo dunia ikikabiliana na changamoto kubwa ya mazingira, hasa mabadiliko ya tabia nchi. Bahari kupitia vimea maji huchangia kwa takriban 70% ya hewa yote katika anga ambavyo huvutwa na viumbe hai. Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kuwa vimea maji baharini vimepungua kwa 40% kutokana na ongezeko la joto duniani. Hii ni hatari sana katika uchumi wa taifa na kwa ujumla. Tumeshuhudia baadhi ya maziwa kujaa na kupitiliza kiasi, vina vya maji kujaa, na maeneo mengine tumeshuhudia maji kupungua, ni tofauti na ile hali ya kawaida, joto kuongezeka, na mvua ambazo zisizo za msimu tumezishuhudia katika maeneo mengi duniani ambapo zinaleta madhara katika makazi ya watu. Kwa hivi sasa tunazungumza na Dr. Ismail Kimerie, yeye ni mkurugenzi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi, kuzungumzia wiki hii ya mazingira, kwa namna gani basi athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi zimeendelea kuangamiza viumbe hai. Habari za wakati huu mkurugenzi?
Nzuri, habari za asubuhi.
Pamekucha tu, kwema huko ulipo?
Tunamshukuru Mungu.
Tupo katika wiki ya mazingira.
Huku kwema pia.
Tunafahamu tupo katika wiki ya mazingira.
Ndio.
Kwa mwaka huu wakati tunaadhimisha wiki ya mazingira, dunia inasumbuliwa na nini hivi sasa?
Ndio. Asante mtangazaji. Katika wiki hii ya mazingira ambayo kwa Tanzania sisi ile moto yetu inasema, ujumbe wa mwaka huu unasema tutunze mazingira, tukabiliane na mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Na dunia inakabiliwa na matatizo mbalimbali, na moja ya matatizo hayo ni mabadiliko ya tabia nchi. Na sisi Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania, kazi yetu kubwa ambayo ni kufanya utafiti kwenye samaki pamoja na maji yake.
Ndio.
Konsani yetu au dukuduku letu ni kuangalia jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yana athari zipi katika mazingira ya kwenye maji, baharini, mitoni na kwenye maziwa, pamoja na viumbe wanaoishi katika maji hayo. Kwa hiyo ujumbe wetu sisi kwa mwaka huu tunatamani kuangalia ni kwa jinsi gani athari za mabadiliko ya tabia nchi zinahusiana na uvuvi kwa mfano, na hiyo ina athari gani kwa mfano kwenye uchumi wa wavuvi, lakini pamoja kwa nchi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Dokta, tusaidie kitu kimoja. Bahari kupitia vimea maji huchangia takriban 70% ya hewa katika anga ambayo huvutwa na viumbe hai kama sie.
Na ndio,
Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kuwa vimea maji baharini vimepungua kutokana na ongezeko la joto duniani.
ndio,
Katika hili kupungua, vitu gani vinasababisha kupungua huko kwa vimea maji kwa asilimia hiyo 40 ambayo nimeisema?
ndio. Nashukuru Mheshimiwa mtangazaji. Unajua maji ni uhai,
Ndio.
na Mungu alipoumba dunia hii siku ya pili tu akataka kuyatenga maji na nchi kavu. Haikuwa bahati mbaya. Kama ulivyosema kwamba dunia inanufaika kwa mfano kwa kupata 70% ya hewa yote ambayo tunaivuta ambayo inatumiwa na viumbe hai kutoka baharini, kutokana na ukuaji wa vimelea maji kama ulivyosema. Na kama ulivyoeleza, tunaona duniani kote Kwa mfano bahari zetu 40% ya vimelea maji imekuwa ikipungua kwa sababu ya ongezeko la joto baharini. Sasa joto linasababishwa na nini? Ongezeko la joto linatokana na ongezeko la hewa ya ukaa au carbon dioxide. Sasa hewa ya ukaa ambayo inatokana na shughuli zetu sisi binadamu, tunaendesha magari yana emit a lot of carbon dioxide, tunakata miti ovyo ambayo ingesaidia kupunguza hewa ya ukaa katika anga. Tunachoma misitu, tuna viwanda ambavyo vinazalisha hewa ya ukaa nyingi kuliko inavyostahili kuzalisha. Na kwa hiyo maendeleo yote katika kwa ujumla wake ambayo tunayafanya sisi kama binadamu yanachangia sana kuongeza hewa ya ukaa ambayo ndio inaongeza joto la hewa na hivyo kuongeza joto la kwenye maji. Sasa kwa nini vimelea maji vipungue? Na kwa sababu ya joto ambalo tumesema limeongezeka. Mheshimiwa mtangazaji, ni kwamba bahari hata maziwa kwa kawaida yanahitaji rutuba, na rutuba inatoka nchi kavu. Tuna phosphorus, tuna nitrogen, zile mbolea zinazoweka kwenye mazao ya kwetu ndio na wenyewe yanahitaji katika maji ili waweze kukua. Hivyo vimelea maji vinahitaji mbolea hizo, lakini inatakiwa kwa kiasi. Mbolea hiyo ikizidi, manake vitazaliana kwa wingi kwa mfano. Lakini ili mchanganyiko wa maji, maana maji yamegawanyika katika matabaka, tabaka la juu, la kati na la chini. La chini kwa kawaida linakuwa na virutubisho hivi vingi, la kati ndio linachangia katika mchanganyiko ule wa maji ya juu na ya chini. Sasa joto la maji likiongezeka katika hewa linasababisha joto la maji ya tabaka la juu nalo kuwa na joto kubwa. Sasa ikitokea tofauti kati ya joto kubwa kati ya maji ya juu na ya chini, manake hayawezi kuchangamana yale maji, hata kama ukiweka virutubisho maji vingi. Na hivyo kwa sababu ya joto limeongezeka, inasababisha ule mchanganyiko ambao unatakiwa kutokea ili vile virutubisho, vile vimelea maji viweze kuzaliana, sasa vizalishe oxygen ya kutosha, vinakuwa havipati hiyo sayansi, hiyo process hapo katikati inakuwa haitokei, na hivyo kusababisha upunguaji wa hivyo vimelea maji. Kwa sababu vimelea maji vimepungua, basi inachangia kupunguza chakula kwa mfano kwenye maji ambacho kinatumika na samaki, lakini pia inapunguza ile hewa ambayo sie tunaweza kuivuta ile 70%. Na usisahau mheshimiwa mtangazaji kwamba vimelea maji hivi vinatumia hewa ya ukaa ile tunaozalisha sisi kwenye magari yetu, kwenye kuchoma miti, kwenye viwanda na wapi. Ni vimelea maji hivi ndivyo vinavyoifyonza ile hewa ili viweze kuzalisha sasa, vizalishe chakula cha samaki, lakini vizalishe hewa ya oxygen ambayo tunaihitaji ili sisi wote tuweze kuishi.
Sasa mtaalamu, tumetumia neno hili vimea maji sana.
Na
Kwa mtu ambaye anafuatilia matangazo haya, hebu tumfahamishe kwa lugha rahisi, hivi vimea maji nini ni hasa?
ndio, asante sana. Vimea maji tungeweza kusema ni kama nyasi.
Sasa
Tungeweza kusema ni kama miti. Lakini kwa watu ambao wamekaa, kwa mfano walioko ziwa Victoria, unaweza ukaangalia wakati fulani ziwa linakuwaga kijani. Mbali na yale magugu maji tunayoyaona katika ziwa Victoria, yanakuwaga kijani kijani.
Ndio.
Kile kijani kile ndio hivyo vimea maji.
Vimea maji. Sawa sawa.
Kwa Kiingereza wanaita phytoplankton.
Sawa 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 daktari. Sasa tumeshuhudia Ziwa Victoria na lenyewe umelitaja limekuwa likiongezeka kina chake cha maji na kusababisha madhara katika baadhi ya makazi ya watu hasa huko Mwanza. Je, hizo ndo athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Inaweza kuwa ndio. Niseme jambo moja hapa kwamba ukifuatilia kwa uzuri utagundua kwamba ile kupatikana kwa mvua kila mwaka, kwa wale ambao walikuwepo miaka ya 70, 80 mwanzoni, hata nyuma kidogo, watakwambia kwamba walikuwa na uhakika wa kuvuna Mazao yao kipindi fulani au kupanda. Kwa mfano wanaanza mwezi wa 9, mwezi wa ngapi, wanaanza kulima, watayarisha mashamba, wanalima na wanapata mazao yao kama kawaida. Lakini katika miaka ya hivi karibuni imekuwa ni ngumu sana kufanya hivyo kwa sababu ule utabiri wa mvua kwa mfano hauji kama ambavyo ulikuwa zamani. Watu walikuwa wanakuwa na madaftari tu, anatunza, anajua kabisa ikifika tarehe 15 labda ya mwezi wa 9 naanza kupanda kwa sababu mvua zitakuwa zimenyesha.
Ndiyo.
Hebu angalia kwa sasa hali ikoje. Kwa sababu ya hiyo mabadiliko haya ambayo hayaeleweki, wakati mwingine hewa ile ya juu ambayo ina control sasa ile movement ya hewa na hivyo kuzalisha mvua, wakati mwingine inakuwa na mgandamizo mkubwa ambao unasababishwa na joto kali kabisa, na hivyo kusababisha kwa mfano vimbunga, kusababisha mvua nyingi ambazo saa nyingine ziko nje ya msimu, sio msimu ule ambao tumeuzoea. Kwa hiyo kule kujaa kwa maji katika maziwa yote, kwa mfano Tanganyika pao nako kumetokea tatizo hilo hilo, na Victoria, karibia sehemu zote za maji yetu zimepata shida hiyo.
Sawa sawa sawa.
Lakini mtangazaji, kumbuka pia kwamba sio kujaa tu, wakati mwingine yanapunguaga mpaka yanaenda kina cha hata mita 2. Wa wale ambao walikuwepo Kigoma ziwa Tanganyika kwa mwaka 98, 97, hata miaka ya 2000 pale 2004 kwa mfano, maji yalikuwa kina chini kabisa kiasi kwamba hata baadhi ya meli zilizokuwa zimewekwa kwenye dockyard kwa ajili ya matengenezo zilishindwa kurudi majini kwa sababu ya kina kuwa kifupi.
Ndiyo.
Manake ile kiangazi kilikuwa ni kikubwa, mvua hazikunyesha kama zilivyotakiwa, na yote haya ni athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa sawa. Sasa mchango ni upi, mchango wa wataalamu wetu kama nyie Dr. Ismaili katika kukabiliana na hali hii ambayo tunaishuhudia duniani, hasa hata katika taifa letu ambayo inaleta madhara?
Asante sana mtangazaji. Kama nilivyosema, Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania au Tanzania Fisheries Research Institute TAFIRI, sisi kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti wa samaki na maji yake.
Ndiyo. Sawa.
Lakini ili uweze kuelewa samaki na maji ni lazima uelewe na mazingira yanayosababisha maji yale kwa mfano yaweze kutoa nafasi nzuri kwa ajili ya uzalishaji wa samaki katika maji. Na hivyo tunafanya kazi za uchafuzi wa mazingira kama ile water pollution, tunafanya pia habari za climate change ambayo ndio hiyo mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa.
Tunaangalia kwa mfano ongezeko la asidi baharini ambayo nalo lina athari za namna yake. Na usisahau Mheshimiwa mtangazaji kwamba Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi iko sehemu zote Tanzania. Tuna bahati Tanzania ya kuwa na asilimia karibia 26 ya eneo la nchi yote ni maji. Tunapakana na maziwa yote makuu ya Nyasa, Tanganyika, Victoria, na uko kote tunavyo vituo vyetu ambavyo vinafanya tafiti mbalimbali kuhakikisha kwamba nchi inatengeneza sera ambazo zinaweza kusimamia uvuvi lakini na rasilimali maji kuwa endelevu.
Sawa. Hivi sasa hebu Dokta tufahamishe, samaki wanapungua
Naam.
kutokana na hali hiyo ambayo umeieleza?
Ni kweli kabisa. Ukiuliza wavuvi nenda Ziwa Tanganyika watakwambia samaki hawa wamepungua sana. Ukienda Victoria habari ni hiyo hiyo. Ukija baharini habari ni hiyo hiyo. Na niseme mapema kwamba kinachosababisha samaki kupungua sio mabadiliko ya tabia nchi peke yake. Mabadiliko ya tabia nchi yana sehemu yake na sisi tuna sehemu yetu.
Ndiyo.
Nikupe kwa mfano, katika tafiti zilizofanywa mwanzoni mwa mwaka 2000 kwa Ziwa Tanganyika ilionyesha kwamba ile vimelea maji, kwa kupungua kwa vile vimelea maji katika Ziwa Tanganyika ambao ilionekana kupungua kwa karibia asilimia 20, ilionekana ina translate au inakwenda kwenye upungufu wa uzalishaji wa samaki katika maji yale kwa asilimia karibia 30. Sasa samaki wakipungua kwa kiwango hicho, maanake kuna mambo kadhaa hapa. Kuna kipato cha mvuvi mwenyewe na familia zake kinaathirika. Upatikanaji wa protini ambayo kwetu sisi samaki ni kati ya protini ambazo ni za bei rahisi utapungua, lakini pia mapato kwa nchi Na kumbuka tuko kwenye sera ya kuelekea kwenye viwanda. Samaki wanatakiwa wachangie kwenye uchumi wa viwanda. Sasa kama samaki hawapatikani inavyotakiwa, basi manake itakuwa na athari pia katika upande wa viwanda. Hiyo ni kutoka samaki kutoka kwenye maji ya asili.
Sawa sawa. Dokta, kuna jambo lingine. Pamekuwepo na mikutano mikubwa hii ambayo inafanyika ya mazingira. Tanzania tunaungana najua na mataifa mengine katika kuadhimisha siku kama hizi za mazingira. Pamekuwepo na maazimio mengi tu kuhusiana na namna ya kukabiliana na hali hii ili kuondokana na mabadiliko ya tabia nchi. Unadhani mapendekezo yetu pamoja na mapendekezo mengine huwa yanatolewa yanatekelezwa kweli?
Nafikiri yanatekelezwa. Niseme Mheshimiwa mtangazaji kwamba baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa kufanya sisi kama nchi, sisi kama wananchi, kwa mmoja mmoja kwa nafasi yake, ni kuzuia uchafuzi. Moja ya uchafuzi kwa mfano ni kulima kwenye miinuko. Sasa watu wanalima kwenye miinuko bila kuweka makingo. Sasa ukilima kwenye miinuko bila kuweka makingo, uwe na uhakika mvua ikinyesha itasomba ule udongo wote, itaupeleka kwenye vyanzo vya maji, whether ni mtoni, ni ziwani au ni baharini. Hiyo inaongeza kitu wanaita sedimentation, ule mkusanyiko wa udongo ndani ya maji ambao una athari kubwa kwenye upande wa chakula cha samaki, lakini pia kwenye ubora wa maji yenyewe ambayo tunayatumia. Hiyo ni sehemu moja. Mbili, sisi tunazalisha plastiki. Tunatumia plastiki. Bahati nzuri serikali yetu ilizuia, lakini bado kuna watu wanatumia plastiki wanazitupa majini, na hizi zina athari pia kwa viumbe walioko majini, ila pia zinabadilika, wakati mwingine zinameng'enywa, zinachukuliwa na samaki and then sisi tunazipata katika kwa namna nyingine. Hiyo nayo inachangia, na kwa hiyo kama wananchi tunatakiwa kuwa makini, tufate njia zilizo bora za ukulima, lakini pia tusitupetupe mifuko hizi chupa za plastiki, tusizitupe katika vyanzo vya maji. Kuna ishu nyingine hapa ya ukataji wa miti. Kuna sehemu zingine ukifika kwenye mapori mengine yanasikitisha, yamekatwa kabisa. Pamoja na kwamba bahari inachangia 70% ya hewa, na kumbuka tunayo miti na nyasi na mbuga ambazo nazo zinachangia kuondoa hewa ya ukaa katika anga letu na hivyo kuifanya dunia iwe mahali salama pa kuishi. Sasa tumefanya kukata miti kwa shughuli zetu mbalimbali za kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya kilimo au kwa ajili ya kubanika samaki. Tunakata mikoko aidha kwa ajili ya kujengea au kutengeneza boti au kufanya vitu shughuli zingine. Watu wanalima kwenye maeneo yaliyo kando kando ya mito, yaliyo kando kando ya maziwa, baharini, yale maeneo oevu au wetlands, bila kufikiri kwamba maeneo hayo actually ndio yanafanya kama kichujio cha uchafu wote unaotoka nchi kavu, kinachujwa kabla hakijaingia kwenye maji. Nimesema mwanzo kwamba maji ni uhai. Tunategemea maji haya kwa chakula, kulisha mifugo, kunywa sisi wenyewe. Sasa yakiwa yamechafuliwa, Mheshimiwa mtangazaji, unaweza ukaniambia kitakachotokea. Kwa hiyo tunayo jukumu kubwa kama wananchi wa kawaida. Hapa siongei na watafiti, ninaongea na wananchi wa kawaida kwamba tunayo haki na jukumu letu la kuyalinda maeneo haya. Usisahau sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inaweka ile bafa, ile ya mita 60 ile. Sasa ni watu wangapi wanazingatia hili? Ni watu wangapi wanazingatia hili?
Sawa.
Sehemu zingine wanazingatia, sehemu zingine hawazingatii. Lakini kwa kujibu swali lako ni kwamba baadhi ya mambo ambayo yamekubaliwa katika mikutano yaliyofanywa na nchi yanafanyika. Tunazo kampeni nyingi za kupanda miti kwa mfano, tunazo kampeni nyingi za kuzuia watu kulima katika miinuko. Sisi taasisi ya utafiti pia tumekuwa tukishiriki na wananchi katika kutengeneza kwa mfano majiko banifu ambayo yanapunguza matumizi ya kuni kwa mfano mpaka 80% ya matumizi ya kuni, ili wanaobanika samaki kwa mfano wasiwe chanzo cha kuharibu misitu na kuongeza hewa ya ukaa katika katika hewa na hivyo kuifanya dunia kuwa na joto zaidi kuliko inavyotarajiwa.
Sawa. Umetaja masuala ya sheria na inanipelekea sasa nikuulize swali kuhusiana na hizo hizo sheria. Baadhi ya sheria za mazingira zinaonekana ni nzuri, lakini katika usimamizi unakuwa si mzuri sana.
Ndio.
Mathalan sheria ya kupiga kelele kupita kiasi ni sheria ambayo inapasa watu wasipaze sauti ama kufungulia kelele zaidi na kumwathiri mtu mwingine, lakini sheria hiyo isimamiwe. Sasa tuangazie baadhi ya sheria hizi za mazingira. Unadhani kuna udhaifu kidogo kwenye sheria hizi za mazingira ambazo zinapelekea labda masuala haya ya uchafuzi wa mazingira na kupelekea mabadiliko ya tabia nchi?
Mheshimiwa mtangazaji, kuna aina nyingi za uchafuzi wa mazingira. Moja ya aina hizo nimesema kuna uchafuzi kwa maana ya makaratasi, kukata miti, kuna hii inaitwa air and water pollution, lakini iko anasema noise pollution, masauti mengi, makelele.
Ndio. Ndio.
Kwa bahati mbaya sana mimi sio mtaalamu wa jambo hili.
Sawa sawa.
Naomba nisilisemee.
Basi hilo tuliache. Hilo tuliache.
Na
Tuzungumzie kuhusiana na nyie wataalamu wa mazingira, ndio mnatuambia kwamba ifikapo miaka 20 na 20 na ngapi huko, nusu ya bahari itakuwa imejaa taka za plastiki.
ndio.
Ni kweli?
Yeah. Ni kweli, lakini tumeweka mikakati kama nchi imeweka mikakati. Unakumbuka mwaka jana au mwaka juzi ambapo serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais ilizuia matumizi ya taka, nini ya matumizi ya mifuko ya plastiki. Hii ni sehemu mojawapo ya njia za kutekeleza yale ambayo yanasemwa katika vikao vya dunia na vya kikanda. Na ninafahamu kwamba iko juhudi na jitihada nyingi, kwa mfano kwa kupitia Nairobi Convention, kwa kupitia shirika la hii nini Umoja wa Wanasayansi ya Bahari UYOMSA, kwa kupitia WWF na UNEP na watu wengine, kwamba tunafanya kazi ya kusafisha mazingira yetu ili kuondoa taka ngumu pamoja na taka za plastiki katika mazingira yetu. Ila kama nilivyosema mwanzo, hili ni jukumu la kila mmoja. Ni jukumu la kila mmoja, wewe mtangazaji, mimi hapa kama mtafiti na mwananchi wa kawaida namna hii, maana unayo athari. Na
Naam,
saa nyingine analetwa hapa, kwa mfano ile whale fish au kasa amenaswa na mifuko ya plastiki, wanakufa.
Ndiyo.
Na hii ndio urithi wetu. Tusipoweza kutunza, manake tuwe na uhakika. Kama nilivyosema mwanzo, Mungu hakufanya bahati mbaya. Siku ya kwanza ya pili ile siku za kwanza mbili, kazi yake alikuwa kuweka miundombinu ya maji. Maanake alijua tunayahitaji yote kwa maana ya viumbe walioko na kwa kunywa, lakini pia kwa ajili ya kutupa hewa. Sasa tukiharibu, maanake tuwe na uhakika kwamba tunakwenda kinyume actually na mpango mwenyewe mzima wa Mungu wetu.
Sawa, Dr. Ismaili, tunamalizia malizia tukiwa tunaadhimisha wiki ya mazingira.
Naam.
Tunafanya nini sasa nyie kama watafiti kuwasaidia viumbe wetu ambao wanapatikana kwenye bahari? Ndio kwa sababu ndio eneo lako hilo nalijua sasa.
Naam, sasa Mheshimiwa mtangazaji, kama nilivyosema sisi kazi yetu kubwa ni kutafiti.
Tafiti, sawa.
Tukitafiti tunapata matokeo. Tukipata matokeo tunayatengeneza katika mapendekezo ya sera au policy brief, and then yanafika kwa serikali kwa ajili ya kutengeneza sasa sera na ambazo zinasaidia kusimamia sasa mazingira kwa upande wa rasilimali ya maji na samaki. TAFIRI kama TAFIRI imekuwa ikishirikiana na mashirika mbalimbali kama nilivyosema ya WWF, ile nini Chinese Academy of Science, Danida, UNDP, FAO, Ile mamlaka ya bahari kuu, ile shirika la maendeleo la Finland na JICA wenzetu wa Japan, Uingereza, Umoja wa Ulaya na hata wa Marekani katika kufanya tafiti mbalimbali. Kwa mfano, kwa sasa hivi, kwa mfano upande wa bahari tunashirikiana sana na shirika la UYOMSA. UYOMSA wako pale Zanzibar na wanatuwezesha kwa mfano kufuatilia ongezeko la asili baharini. Na hili linachangia nchi kama nchi kuchangia katika ile maendeleo, kuchangia takwimu katika yale maendeleo ya maendeleo endelevu ya dunia, ile SDGs. Unajua bila sisi kama nchi kutimiza wajibu wetu katika kufanya tafiti katika maji, manake hatuwezi kutoa ripoti ambazo zinakwenda duniani kwa ajili ya kusaidia dunia kuwa tayari kujiandaa. Maana hizi tunaingiza taarifa ambazo zinasaidia dunia kufanya predictions kwenye models. Na models hizo zikikaa sawa sawa, maana yake utatuambia, wanaweza kupredict kesho itatokea kimbunga.
Sasa
Sasa kitokea kimbunga, maana yake tunaambiwa wanaoishi kando kando ya bahari ya Hindi hameni mita kadhaa ndani ya nchi kavu ili msipate madhara. Na ndio maana nilisema hili, Mheshimiwa mtangazaji uniruhusu, kwamba wale ambao wanacheza na mikoko, ile mifumo ekolojia ya mikoko kwa mfano, na wanaoendesha makokoro kwa mfano ambao yanaharibu mifumo ekolojia ya nyasi bahari, ninawashauri waache ikiwezekana mara moja. Tushirikiane sisi sote kupanda miti kando kando ya vyanzo vya maji. Kuna predictions ya dunia kwamba ikifika mwaka 30 mpaka na 50 yumkini nchi zilizoko chini ya jangwa la Sahara zitakuwa katika hali ngumu ya kupata maji na ukame. Sasa tusipolinda hivi tulivyo navyo, tusipopanda miti sawasawa kando kando ya vyanzo vya maji, maanake tuna uhakika miaka hiyo ikifika yumkini sisi tusiwepo, lakini wale watakao kuwepo yumkini watatuchapa hata viboko tukiwa tumelala makaburini kwamba nyie mlifanya nini
Sasa
kuilinda dunia hii iwe salama kwetu.
maliasili ambazo tumebarikiwa na Mungu. Sasa Dr. Ismail, umezungumza mambo mengi, lakini swala la uvuvi kwa kutumia baruti hujalisema vizuri, kwa namna gani linachangia kupoteza viumbe hai baharini?
Naam, naam. Naam. Kwa sababu umenikumbusha, naomba niliseme. Siku za nyuma uvuvi huu uliisha. Na ni kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo ilitumika na serikali kupambana na uvuvi haramu hasa wa mabomu kwa upande wa bahari. Lakini tunapambana nao pia kwa upande wa maziwa na mito kwa matumizi ya nyavu zisizo halali. Na kuna taarifa kwamba hizo mabomu hizo zimeanza kusikika tena. Na ni wasihi pia wananchi kwamba hasa wavuvi, usipende kupata faida ya haraka ya leo ukasahau utahitaji eneo hilo hilo kesho kwa ajili ya kukulinda na matufani, lakini zaidi kwa ajili ya kupatia kipato ambacho kitaendesha familia yako. Na Mheshimiwa mtangazaji, nikwambie pia kwamba Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi inafanya kazi katika ukuzaji wa viumbe maji, ile aquaculture. Na sehemu mojawapo ambayo tunafikiri itasaidia wakati bahari na maji ya asili yanapungua samaki, basi tunaomba watu wajielekeze katika kufuga samaki kwenye vizimba na kwenye mabwawa. Na taasisi yetu iko tayari kwa kushirikiana na wizara na wadau wengine kutoa ushauri, kuwasaidieni kufikia ndoto hizo. Mtazingatia kwamba kwa mfano sasa hivi China ndio msafirishaji duniani wa kwanza na mzalishaji mkuu wa samaki duniani. Alifikaje huko? Ni kutokana na ufugaji wa samaki. Sisi tunaweza tukafuga tukaiendesha sekta ya uvuvi kwa mfano na viwanda pia kwa kuchangia kupitia ufugaji wa samaki. Nilitaka niliweke hilo ulione, na sisi tunawakaribisheni wananchi TAFIRI katika vituo vyetu vyote, kilichoko Dar es Salaam, kilichoko Nyegezi pale Mwanza, na kule Sota Rorya pamoja na Kigoma na kule wilaya ya Kyela katika Ziwa Nyasa.
Kwa maana nyingine, Dr. Ismaili, kwa maelezo yako wewe, nyie mnatoa ushauri kwa watu ambao wenye hamu ama nia ya kutaka kufuga samaki katika maeneo hayo ya vizimba uliotaja, mnatoa ushauri wa kitaalamu?
Naam, sisi tunafanya ushauri, lakini ukishapewa eneo kwa mfano na serikali husika katika eneo ulilokwenda, utahitaji kuangalia eneo lile kama linafaa kwa ajili ya kuweka vizimba. Kwa hiyo taasisi yetu inakusaidieni kufanya utafiti huo na itakushauri jinsi ya kufanya, na hata ukitaka tukusaidie kusimamia na kwenye kutengeneza vyakula vilivyo bora ambavyo vinaweza kukuza samaki wako kwa wakati, tunafanya kazi hiyo. Kwa hiyo niseme tena, mnakaribishwa. Makao makuu yetu makuu yako Dar es Salaam, Kunduchi Mtongani, mtaa ule wa Ugweno. Na kama nilivyosema katika vituo vile vingine vyote vilivyoko nchi nzima, mnakaribishwa.
Shukrani sana Dr. Ismail Kimerie kwa kushirikiana nami asubuhi, hasa katika mjadala huu wa kuangalia athari za mabadiliko ya tabia nchi katika kuelekea wiki ya mazingira. Mimi ni Jamal Hashim, ulikuwa nami tangu saa 12 tulipofungua matangazo haya na mwenzangu Betty Omara ambaye ameniaga muda mfupi uliopita. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Fatuma Stambuli, na kushukuru sana kwa kuwa nami. Kesho nayo ni siku, hakika itakuwa ni siku nzuri na tutakuandalia mambo mazuri. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha, na basi nikuache na burudani hii hapa.